Hapa inakuwa 22h. Gouvernement yetu ya mupya inalunguza nganda ilikuwa weka wamwizi hapa mu notabilité sportive hapa ku Don Bosco kutere ya tatu ya Don Bosco njo inayo 3e mita baralunguza nganda yote na bote wamwizi walikuwa ndani na bajera wote wameua wote. Hapa hakuna mwenye atapona. Hivi wamelunguza yote, njo vile vitu viko.
Banafunzi wametoka mumasale bako wakimbia. Ona vile banafunzi bote Goma bametoka mumasale bako wakimbia. Bazazi mungiachi kwa batoto kumanyumba. Ona banafunzi bote bako inje njo bako wakimbia. Donc leo tuko mercredi le 26 de février 2025. Hein? Le 26 février 2025.
Bamiwa mwalimu.
Banabeba balimu mu masale njo batoto banakimbia. M23 inaingia mu masale, inabeba batoto bakomala, inabeba balimu. Goma hapa. Goma hapa. Unaona? Mouvement mu balabala ya banafunzi. Sasa tuko 9h, 9h moins 10 minutes, 9h moins 10 minutes. Banafunzi banakimbia, balimu banabebea, banabebewa.
Nanye bazazi mukwae mushakufa nini?
Uniambi?
Simubachane batoto wenu kuma nyumba zenu.
Ewa?
Hmm? Pichi mulimo mulumu dernier monde muli mwajirigira obuyiwayi mwarola abantu.
Ni raha gani? Vichi mulimo.
Hmm?
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kama ni mara ya kwanza wewe kuingia, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana kwenye habari zetu. Tumekuandalia habari nyingi sana ambazo zipo katika jioni ya leo, wale ambao wanapatikana Afrika na kwa wale ambao kwa Marekani wako mchana. Karibu sana, tukiwa tunaanzia mjini Goma pale ambapo machafuko yameweza kuripotiwa leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari ambazo zimeweza kuonekana kwenye mji wa Goma. Karibu sana Goma. Siku ya leo wanafunzi wameweza kukimbia shuleni huku masasi ikiwa inalia na walimu wamepigwa masasi wakiwa shuleni. Vurugu zimeanzishwa wanafunzi wakiwa shuleni huku wakiwa wanakimbia baada ya masasi kusikika. Mwalimu mmoja akapigwa risasi na akafariki hapo hapo, na wanafunzi kama mnavyoona walikuwa ni wadogo sana, wakaanza kusambaratika, kila mtu akiwa anatafuta njia ya kuelekea. Lakini imeripotiwa kuna wanafunzi baadhi ambao wamepotea, wazazi wao bado hawajawaona wakiwa wanarudi nyumbani. Vurugu hizo zimeripotiwa leo kwenye mji wa Goma kuanzia asubuhi mpaka mida hii hali sio nzuri, huku mwalimu akiwa amepigwa risasi. Chanzo hicho ni kwamba watu ambao walikuwa wanasadikika kwamba wana silaha wameweza kuingia ndani ya shule hizo na kuanza kufyatulia walimu masasi na kuanza kupiga masasi. Hatujajua chanzo ni nini, lakini bado tunasubiri, tutakuja kuambia chanzo ambacho labda kitakuwa kimetoka. Lakini kufuatana na ripoti ambazo tumepewa, wanasema ya kwamba walimu hao wamepigwa masasi na M23 na kusambaratisha shule hizo. Lakini baadhi ya wazazi wameweza kutoa maoni yao na ya kusema inatakiwa watoto waikae nyumbani kwa sababu Goma usalama bado haujakuwepo kabisa kwamba watoto waingie shuleni, kwa sababu mwalimu kama hivyo amepigwa risasi na kufa, hiyo inakuwa ni wasiwasi kubwa sana kwa walimu wengine. Kwa hiyo ushauri kwa wazazi wengine ambao wametoa malalamiko yao na kusema ikiwezekana watoto tena wasiende shuleni. Kama mlivyokuwa mnaona ni watoto wadogo sana ambao wanakuwa wanasambaratika, wanakosa pa kwenda mahali pale. Lakini bado tungali pale pale Goma, pale ambapo wameweza kuunguza kitu ambacho kinaitwa nganda, maeneo ambao watu wao wananywea pombe na mikutano yao au wakiwa wanafurahia maisha kwenye vibanda hivyo vya pombe. Lakini wameweza kuvamiwa ikiwa inasadikika ya kwamba ndani mle mlikuwa mnapatikana watu ambao sio wazuri, wakiwa walikuwa wanaiba, wamwizi walikuwa mle pamoja na watu ambao sio wazuri kabisa. Ndipo M23 wakaripua hiyo yote nganda au eneo zile za kukunywa bia au eneo zile za watu kufanya mambo yao tofauti tofauti. Imeweza kuchomwa moto kabisa, na wale wote ambao walisadikika kuwa mle wameweza kupigwa masasi na wengine wameweza kufariki hapo hapo. Hakuna aliyetoka hata umoja, kwa sababu wameweza kuilunguza hiyo nganda moto, imeweza kuchomwa moto. Matukio yote haya yanapatikana tu leo tarehe 26 kwenye mji wa Goma. Lakini wasiwasi inazidi kuonekana kabisa maeneo yale ni ya kwamba M23 wanazidi kuua watu pale, wanaua vijana kuanzia miaka 15 kupandisha hata 13 wanakufa sana, kwa sababu muda wao unakaribia wa wao kuondoka au kurudi mahali walipotoka. Na taarifa maalum ambayo imeweza kutolewa ya kwamba tarehe 28 inatakiwa wanajeshi wote wa Rwanda wawe wamesharudi Rwanda. Uingereza imeweza kuwekea Rwanda vikwazo vingi sana ya kwamba kuanzia leo hawatapata msaada kutoka Uingereza. Hawapati msaada kabisa kutoka Uingereza, msaada wa kitu chochote kile, iwe pesa, iwe dawa, iwe chochote kile. Imefungia Rwanda misaada kwa sababu ya machafuko yanayoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo inasadikika kwamba Rwanda ndiyo inayoongoza vita hizo na yenyewe ndiyo inayosimamia vita na wanajeshi wake wako pale nchini Rwanda na ndo wanaitwa M23. Umoja wa Mataifa na watu mbalimbali na mashirika mengi ya kibinadamu wameweza kudhibitisha ya kwamba Rwanda ndiyo inayoweka vurugu maeneo yale yote ya DRC. Wamewekewa vikwazo na hakuna kusaidiwa chochote kile kutoka Uingereza. Kumbuka Uingereza wapo chini ya Marekani na Ufaransa wako chini ya Marekani. Tunapoangalia habari hii kwenye uchambuzi halali ya kwamba baadaye Rwanda itakuja kuisha vibaya sana, kwa sababu ukiangalia imeweza kuua wanajeshi wa kutoka Tanzania, wa kutoka Afrika Kusini, wa kutoka Burundi, na ameweza kujibizana nao huku akiwa anajidai nchi za wazungu ambayo ni Ufaransa pamoja na Uingereza. Lakini hawa wote wanaanza kuonekana kumwachia kabisa, kwa sababu imekuja kusadikika ya kwamba yeye ana dhahabu yoyote, dhahabu bali inatoka Kongo. Watu wengi sana wameweza kuripotiwa wakiwa wamefariki kabisa kwenye tena mji wa Goma, huku machafuko yakiwa yanaendelea na watu wengine wakiwa wanapotea hawajui mahali walipo. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili uwe unapata habari zaidi kutoka hapa hapa channel ya Muteba TV. Usikose kusambazia watu wengine ili wapate habari zaidi hapa. Kamanyola, maeneo yote ya Kamanyola kunadhibitiwa na wazalendo pamoja na FARDC na wanajeshi wote kutoka Burundi, lakini pia wanakuwa wakisogelea sana maeneo ya karibu sana na mji wa Bukavu. Inakuja kuonesha kwamba muda sio mrefu wanaweza wakaingia kwenye mji wa Bukavu, lakini kitu ambacho kipo ni ya kwamba tarehe 28 mapambano hayatakuwepo tena, lakini bado sisi tunafuatilia hizo taarifa, tutakuja kuwaambia. Kumbuka walisema tarehe 24 imepita, lakini bado hawajatoka maeneo yao yote. Lakini hivi wanajeshi wa Rwanda tarehe 28 ndio mwisho kabisa wa kupatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waweze kurudi kwao, kwa sababu vikwazo vingi ambavyo nchi za Ulaya zinaanza kuwekea Rwanda. Na ikiwekea Rwanda vikwazo, najua hizo nchi ndizo zinazompa msaada, ikiwemo Ufaransa, ikiwemo Uingereza. Wakikata mambo yao, basi hapo Rwanda itabaki kama vile yatima, kwa sababu watakuwa hawana nguvu kabisa yoyote, kwa sababu yani watakuwa hawana nguvu kabisa kwenye uwanja wa vita, hata kwenye jumuiya yote ya Afrika. Wamepewa masaa 28 ambapo watoke kabisa, masaa 24 watoke wanajeshi wa Rwanda, watoke pale DRC, na tarehe 28 ndiyo mwisho. Kama hawatoki, basi hatujui ya kila ambacho Umoja wa Mataifa pamoja na Uingereza pamoja na Ufaransa hata Marekani kila ambacho watakwenda kufanya. Kumbuka Marekani ndiyo inayoongoza nchi zote za Ulaya, huku wakiwa wanajitegemea kabisa ya kwamba Wao wakianza kuweka vikwazo tu, wakianza kuwekea Rwanda vikwazo, ni lazima tu wote watamwekea Rwanda vikwazo. Huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa inatetea haki yake, kwa sababu ni dhahabu zake ndizo zinazopiganiwa maeneo mbalimbali na vikundi mbalimbali vyenye kuwa na silaha. Sasa wasiwasi inakuwa kwenye kikundi kingine cha Corneille Nangaa, kwa sababu yeye ana vikosi vyake vya wanajeshi ambao ni wahasi wanaopigania ili waende kumtoa Tshisekedi kwenye madaraka. Baada ya hawa M23 kuisha au wanajeshi kutoka Rwanda wakitoka, basi huyu Corneille Nangaa atakuwa, yani yeye itakuwa ni hatari sana, kwa sababu wamepewa masaa 24, tarehe 28 ndio mwisho waweze kutoka maeneo yote waliodhibiti, kuanzia Goma, Bukavu, maeneo yote ambayo wamedhibiti kabisa, wache nchi hiyo mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu wao hawajachokoza mtu yoyote, na ndio maana nchi zote za Ulaya zimeweza kusimama kidete na kukataa kabisa kuweza kusaidia Rwanda. Bado tuendelea na taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Tunaingia kwenye mji wa Uvira pale ambapo usalama unazidi kuimarishwa huku raia wakianza shughuli zao maeneo yote ya Uvira, na wanajeshi waliokimbilia Burundi wameshawasili pale kwenye mji wa Uvira. Kila mtu anakuwa anapanda na shuka na biashara vyake, na wa maduka wanafungua na kila kitu, maisha yanasonga mbele, japokuwa wasiwasi bado ni mwingi sana kwa raia, lakini matumaini yapo ya baada ya kusikia kwamba tarehe 28 mwezi wa pili inatakiwa wanajeshi wote kutoka Rwanda wao wameshatoka mazingira yale, wasipatikane na wasionekane Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kutakuja kuwa habari ngumu sana, kwa sababu hao wanajeshi wameweza kusababisha vifo vya watu wengi sana pale. Watu wamekufa, wake, watoto, wanaume kwa watoto wameweza kufariki maeneo yale. Lakini pia hawa Wanyamulenge watakuja kubaki kwenye hali ngumu sana pale, kwa sababu walikuwa wanasaidiwa na msaada utakuwa umetoka. Kwa hiyo badala ya kumaliza chuki, chuki ndio imeendelea kabisa, kwa sababu wao wanadai kwamba wanatetea haki yao ya kuishi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Wakongomani wanasema wao ni wa Rwanda kwa sababu walitoka Rwanda na walikuwaga ni wakimbizi. Baada ya wao kuingia pale DRC wakabaki kule na wakadhibiti misitu mbalimbali, lakini kwa sasa wanataka wakae Kongo kwa nguvu, wakati sio mazingira yao. Lakini tukinukuu Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alivyozungumza kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani. Sasa inakuwaje kama ni Wakongomani wakati wa vita hapa, mbona hawaoneshi Wakongomani wao? Hayo ndio maswali mengi sana ambayo watu wengi wanaweza kuwa wanauliza, na watu wanakuwa wanatuandikia message mbalimbali, wanasema kama Wanyamulenge ni Wakongomani, mbona hawaoneshi ushirikiano kwenye uwanja wa vita, bali wao ndio wanaotoka mpaka Ulaya, wanatoka Marekani, Kanada, Tanzania, pale kambini Nyarugusu, mahali popote ambapo pako Mnyamulenge ameweza kutuma msaada wake, ambao kwa Marekani wanakongoa pesa, ambao kwa Makanada wanakongoa pesa ili kusaidia vikundi vyao. Na mbona hawasaidii serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku wakisema kwamba wao ni Wakongomani? Hayo ndio maswali ambayo yanakuja sana mara kwa mara kupitia channel ya Muteba TV. Lakini Bukavu, tunaingia kwenye mji wa Bukavu pale ambapo watoto wameweza kupotea tena. Kuna watoto wameweza kutoka nyumbani wamepotea. Mtoto mmoja ameweza kupotea, tutakuwekea picha yake hapa au tutakuwekea picha yake kwenye matangazo yatakayofuata. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025, tukiwa kwenye matangazo yetu kwenye studio za Muteba TV. Karibu sana, usikose kushare, like, comment au kusubscribe na pamoja na kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Tunaelekea na habari zetu kabisa, tukielekea kwenye mji wa Masisi. Masisi, wasiwasi ni nyingi sana maeneo yale, japokuwa hali sio nzuri kabisa. Hawa M23 wako maeneo yale yote, lakini maeneo ya Lubero vita imeripotiwa tena, wanajeshi wa serikali pamoja na M23 wakiwa wanapambana. Vita iko Kongo mzima, maeneo yote kuko vita. Wale ambao wanakubaliana ni wengine, na wale ambao wapo wanataka kuacha silaha ni wengine, lakini mamlaka yanasema wanajeshi wa Rwanda wawezi kurudi. Kama kutabaki M23, nafikiri hawana nguvu kabisa ya kupambana na jeshi la Kongo, bali wale Wanajeshi kutoka Rwanda ndio ambao walikuwa wanasaidia, na lengo ilikuwa ni kusaidia Corneille Nangaa wakamtoa Tshisekedi madarakani. Lakini imeweza kuonekana hii habari kwamba imeshindikana kabisa, imegonga mwamba, kwa sababu nchi ya watu ni nchi ya watu, na Wanyamulenge wengine wanakuwa wanatetea Kongo na wengine hawatetei kabisa, bali ni kwenda kuchukua dhahabu kwa damu nyingi sana. Kwa hiyo tunapoelekea na taarifa zetu samani kwenye mji wa Minembwe. Minembwe napo mapambano yanazidi kuendelea pamoja na vikosi vya huyu makanika ambaye alifariki na ameshazikwa vinazidi kusumbuana na serikali, lakini huko tukiwa tunashuhudia vikosi vya Mai Mai vikiwa vinachia ngazi ili viende kabisa Bukavu. Inasema kwamba vita za milimani kule hakuna maana sana kivile, ila wameshuka wengi sana barabarani na maelfu na maelfu ya Wamaimai wanapatikana pale maeneo mengi sana kabisa kwenye front, wanavyoita kwenye front, mstari wa mbele kabisa, na huku M23 wakiwa wanatetemeka, wakiwa wanasema kwamba hivi hali inakuwa ni ngumu, na mpaka sasa hawaendelee na mashambulizi kwa sababu hawana nguvu yoyote. Lakini tumeweza kumshuhudia Corneille Nangaa ambaye anaweza kujisifu sana kuchukua mikoa miwili ikiwa Goma pamoja na Bukavu, akiwa yeye ndiye rais wa maeneo yale samani, yeye ndiye rais kabisa wa maeneo yale ikiwemo Goma pamoja na Bukavu, akiwa anapanda anashuka. Lakini wakongomani wengi wanasema muda wake umeisha au dawa yake iko jikoni, kwa sababu wanajeshi ambao alikuwa anategemea wanarudi Rwanda. Sasa yeye atakimbilia wapi? Ataenda Rwanda au atarudi au atakaa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kwa sababu wachambuzi wengi wanasema hata akirudi Rwanda hawezi akakaa Rwanda kwa sababu hali yake ni ngumu na mission yake imefeli. Kwa hiyo anaweza akapata shida sana kukaa nchi zozote zile. Kongo akikaa atafungwa, atakamatwa kama vile kuluna, kwa sababu walitangazaga yoyote atakayegeuka serikali ni kazi yake ni kunyongwa au kuuawa. Kwa hiyo yeye akishindwa vita na hawa wanajeshi, vita ikiisha, atashindwa pa kwenda. Pamoja na hivyo atakuwa kuluna kabisa, adhabu yake itakuwa ni kifo. Ndivyo watu wengi wanavyotuandikia ujumbe hapa. Lakini watu wa Goma wanasema wanateseka sana, wanateseka kama hivi yenyewe vinatoka kwamba hiyo maeneo ambapo waliua watu ni wengi, walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hiyo baa ambayo imechomwa moto, watu wote ambao walikuwa ndani wamefariki, kwa sababu ilikuwa ni usiku kabisa, wamefariki. Vilio vya watu vinasikika, watoto shuleni ni shida, vyakula havipatikani. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunazidi kukupa habari za uhakika, habari moto moto, habari ambazo hazina shaka ndani mwake. Hebu endelea kusubscribe na kulike na comment pamoja na kusabone ili habari zetu zingine zitakazokuwa zinakuja uwe wa kwanza kuzipata. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanasikika kwamba M23 wameshindwa kuvuka au kuvunja zile ngome zote za Maimai, kwa sababu Maimai ni wengi, ni maelfu na maelfu, maeneo yote ya Kamanyola yani hivi wanazunguruka ni Bukavu. Bukavu iko ni katikati kabisa mwa Maimai. Sasa wameshindwa kupasua maeneo yale yote, wameshindwa kupasua maeneo yale yote, lakini tunasikia kuna njia zingine wanataka kutumikisha, lakini watu wengi wanaongea, kuna habari nyingi sana zinavuma kwamba kuna njia wanataka watumikishe kupitia Tanzania. Hiyo ni mambo ya uongo sana. Tanzania hawezi kasapoti hata siku moja hawa waasi, kwa sababu kwanza wanajeshi wake wanasaidia DRC. Hizo ndizo nchi ambazo zinasaidia DRC, Tanzania, Burundi na nchi zingine. So hakuna namna ya kusema kwamba watakwenda kupitia vifaa kule. Hizo ni habari za uongo ambazo watu wanazipitisha tu kwenye mitandao ya kijamii ili kuchafua nchi nzuri kama Tanzania, nchi ya amani, nchi inayosapoti DRC. Tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, lakini Burundi pia inasupport sana DRC kwa sababu wanajeshi ni wengi sana ambao makomando ambao wameweza kuwatuma huyu rais wa Burundi ili waweze kuchunga amani pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni siku za kutosha, karibuni wiki mbili, hakuna masasi ya kusema kwamba watu wanapigana kama ilivyokuwa vita mbele, bali tu M23 wametulia zao tu pale Bukavu, hawana cha kufanya, wametulia tu, wanasubiri kutoka tu na kuondolewa, huku raia wakiwa wanawanyonga, wakiwa wanawapiga. Jana wameua M23, waliwambonda kabisa pia na akakufa, kufuatana na taarifa ambazo wametupa, na akachomwa moto kwenye mji wa Bukavu, na huku wanabukavu wote wakiwa wanasherekea kusikia kwamba serikali atakwenda maeneo yale. Wale ambao unaona hawasherekei kufuatana na comment za watu kwamba ni wale wale Wanyarwanda au Wale ambao wanasapoti M23 ndio ambao wanafanya vurugu maeneo yale. Subscribe, like, comment channel Muteba TV. Tukutane tena baadaye au kesho. Chao.